Residents operating within some parts of the Nakuru CBD have decried the delayed collection of garbage in recent past. Now, the residents say they fear for their health, especially after the health department in the county announced a cholera outbreak. There are piles of uncollected garbage, as you can see from your screens, particularly along Mburu Road and at the Wakulima. Barely a week ago, the county government announced that cases of cholera had been reported within the county, and the county director of environment, Kiogora Mureithi, explained that one of the garbage collecting vehicles had broken down.
Sababu ndio wamekuwa wakifanya kazi mzuri, lakini siku mbili imekaa hapa, na unajua supermarket inahusu mambo ya chakula, si ndio? Tungetaka hata ile mtaro watuzibie pahali pale. Kazi yao ni nzuri, lakini hii sasa ikiwa namna hii sasa inaleta shida. Unajua magonjwa, kuna outbreak ya magonjwa.
Ikiwachwa siku mbili tatu, kusema kwa ukweli, italeta kolera. Wanalaumu wananchi na ni hao wanastahili kutoa mzima. Zamani kulikuwa na matangi zile, ingalau ukiwa hata na karatasi unatupa mahali pale, hakuna.
Hapa si unaona mahali tumeweka chakula? It's not worthy kuweka chakula kwa hii takataka. Unaona kama soko imejaa matope hivi, umwage chakula juu ya matope, customer hawezi nunua chakula yenye iko na uchafu.
And now this basic issue of private garbage collectors. It is a government policy to engage private garbage collectors so that they can also have earn a living and also be in charge of waste. But we understand that the members of our public have a right to complain, okay? Because they want the fast delivery of service. But we are doing as much as possible. Tunafanya ile mambo tunaweza kabisa kuhakikisha kwamba tunafanya majukumu yetu kama serikali.